Joyce Lomalisa anaweka cross kumtafuta Mzize. Ni nani alikwambia Yanga haiwezi kuingia makundi kibabe?
E bwana, nipo kwenye ofisi za Kilinet, nipo na moja kati ya wataalamu wetu wa masuala haya ya teknolojia kusajili wanachama hapa Kilinet. Anaitwa Peter Mbowe, ni balozi wa Arsenal Tanzania. Naomba uwaambie wanayanga utabiri wako kwenye group stage ambayo inatarajiwa kufanyika majira ya saa 10.
Esperance de Tunis ya Tunisia, Petro de Luanda Angola, CC Young Africans na wa mwisho ni Jwaneng Galaxy ya Botswana.
Nafasi yetu kwenye kundi hilo?
Of course ni kuqualify. Sasa ni wa kwanza au wa pili, lakini tutaqualify.
Huyu ndo mtaalamu wetu wa masuala ya IT, mambo ya applications na kadhalika. Anaitwa Bwana Abil. Yupi ambaye anaweza kadondoka kwake?
Mi nikiangalia nafikiri Esperance Tunis tunaweza tukapangwa naye kundi moja. Pyramid. I prefer Pyramid.
Nataka Mayele shekhe.
Hatumuogopi. Pot namba 4 Medeama SC.
Au Ghana.
Yes, Wagana. Yes.
Nafasi yetu kwenye kundi hilo?
Hatuwezi kukosa nafasi ya pili, although target yetu ni nafasi ya kwanza.
Baada ya kumalizana na vijana wangu hawa, wanaingia kwa bosi wao. Anaitwa Muslim Saidi.
Plot ya kwanza hapo lazima nichague Mamelo. Naona Petro Atletico. Mimi naona tutaenda Ghana hapo.
Tutaenda Ghana.
Ndio.
Kwa nafasi kwa unayotoa tukiqualify kwenye group
kabisa ni mi kwa Young Africans naona watashika namba 1.
E bwana, nimekuja kwenye ofisi za Manara TV, nimekutana na kijana wake Keshkechuva.
Ça va très bien. Young Africans anahusishwa sana na Al Ahly. Hapo nako pazito.
Majirani waje.
Majirani waje. Galaxy.
Al Ahly kwenye poti 1 atoke. Poti 2 atoke Petro Atletico ya Angola. Poti 3 ndo hawezi kutoka. Poti namba 4 hapo wanatakiwa watoke Etoile du Sahel.
Mimi nampa Al Ahly. Pyramids. Mimi nampa Galaxy hapo.
E bwana, hawa ni vijana wa Manara TV wakijaribu kutoa utabiri wao. Draw ni majira ya saa 10, lakini vile vile tutakuwa live kupitia Yanga TV kwa maana ya YouTube channel. Ni Priva Build Shayo na hii ni Yanga TV.